Maisha yana changamoto zake, lakini unapokuwa nyumbani kama hivi, yafurahie. Leo niko nyumbani na kahawa yangu, nafurahia maisha. Kwa nini nisifurahie maisha bwana? Maisha yapo kwa ajili ya kuyafurahia. Na furaha ya maisha ni jinsi ambavyo umeamua kuitathmini na kuiona. Ni mtazamo tu. Watu wengi tunakuwa tuna furaha, tunakuwa tumechagua kutokuwa na furaha. Tunakutana na changamoto, tunaamua kutokuwa na furaha. Furaha ni maamuzi. Najua wazi kabisa kwamba tunakutana mambo mengi, lakini ukiamua kuyafanya hayo mambo kwamba ni mapito na changamoto hizo ni za kawaida kwenye maisha, utaendelea kufurahi hata kama unapitia hali ngumu vipi. Kwa nini? Kwa sababu hata kama unapitia hali ngumu ukakasirika, haitoweza kukusaidia, lakini ukiwa na furaha hata kama una hali ngumu, inakupa nguvu na imani ya kuendelea kupambana na maisha. Sasa unapoonyesha wazi kwamba hauna furaha, tayari hata kisaikolojia inakuletea madhara na inakujengea imani ya kwamba wewe sio mtu ambaye unaweza kuwa na furaha. Hata nuru yako inapotea. Mtu akikuangalia tu anakuona mtu wa matatizo, mtu wa shida. Tengeneza tabasamu la kishujaa, tengeneza tabasamu ambalo litawafanya watu wote waone kabisa kwamba unafurahia maisha hata kama unapambana na ndoto zako. Watu wengi tunapigana na shida ndani ya mioyo yetu. Watu wengi tunakutana na changamoto kama hizo, lakini hatupendi kumwonyesha kila mtu, kwa sababu sio kila mtu atakuwa tayari kusimama na wewe kusaidia. Kwa hiyo hata ukinuna, ukikasirika, usipokuwa tayari kutabasamu, usipokuwa tayari kuonyesha furaha, bado haitoweza kusaidia chochote. Hii kahawa inatamani uendelee kufurahia hata kama unapitia magumu. Wakati wako utafika, na hiyo furaha unayoonyesha leo itakuwa ni furaha ya kweli, kwa sababu ni njia ya msingi ya kukupa matumaini na imani kwamba utaendelea kuyaishi maisha hayo ya furaha mpaka ukamilifu wa dahari. Vinginevyo utajikuta kwamba inakuja kupatikana ile hali uliyokuwa unaitamani kwenye maisha, bado kwa sababu ulipoteza kiwango cha furaha, unaanza kuijenga upya. Lakini kama tayari ulikuwa nayo furaha, kwa nini usiendelee nayo baada ya kufanikiwa mambo yako? I say, nakuomba sana leo, hakikisha unayafurahia maisha hata kama unakutana na changamoto. Changamoto nyingi ziwe ni mtaji wa kufanya wewe pambana na maisha yako, usimamie ndoto zako, lakini zaidi uweze kuwa na furaha siku zote za maisha yako hata kama unapitia changamoto. Karibu sana Kahawa, tufurahi kwa pamoja, tufurahie maisha.